Niliota ndoto nikiwa mbinguni nawe, nikitembea juu ya dhahabu kando ya bahari ya kioo. Nikasikia malaika wakiimba, kuna mtu amenigusa. Nilipogeuka kumtazama, alionyesha tabasamu, akasema, rafiki, huenda usinifahamu sababu nilikuwa mdogo uliponifundisha kwenye shule ya Sabato. Kila siku uliomba kabla ya kuanza mafundisho, ukanisihi hata na mimi nimruhusu Yesu moyoni.
Asante kwa kutoa kwa Bwana. Mimi ni roho uliyoiokoa. Asante kwa kutoa kwa Bwana. Nashukuru kwa kutoa.
Mtu mwingine kando yake akasema, unakumbuka wakati wamishonari walipokuja kanisani kwenu, hukuwa na pesa nyingi, ila ulitoa kwa moyo, sadaka yako ilikubalika, ndiyo maana niko hapa leo.
Asante kwa kutoa kwa Bwana. Mimi ni roho uliyoiokoa. Asante kwa kutoa kwa Bwana. Nashukuru kwa kutoa.
Mmoja mmoja alikuja kutoka pande zote, kila mtu alisema uligusa maisha yake, vitu ulivyofanya na kujitoa kwake visivyotambulika hapa chini duniani. Najua hapa mbinguni haupaswi kulia, ila mbona kama naona machozi machoni pako. Yesu alipokushika mkono, ukasimama mbele zake, ukasema, tazama hawa watu, thawabu yako ni kubwa. Asante kwa kutoa kwa Bwana. Mimi ni roho uliyoiokoa.
Asante kwa kutoa kwa Bwana.
Moyoni.
Asante kwa kutoa kwa Bwana. Mimi ni roho uliyoiokoa. Asante kwa kutoa kwa Bwana.
Shukuru kwa kutoa.
Mtu mwingine kando yake akasema, unakumbuka wakati wamishonari walipokuja kanisani kwenu, hukuwa na pesa nyingi, ila ulitoa kwa moyo. Sadaka yako ilikubalika, ndiyo maana niko hapa leo.
Asante kwa kutoa kwa Bwana. Mimi ni roho uliyoiokoa. Asante kwa kutoa kwa Bwana. Nashukuru kwa kutoa.
Mmoja mmoja alikuja kutoka pande zote, kila mtu alisema kuligusa maisha yake, vitu ulivyofanya na kujitoa kwake visivyotambulika hapa chini duniani. Najua hapa mbinguni haupaswi kulia, ila mbona kama naona machozi machoni pako. Yesu alipokushika mkono, ukasimama mbele zake, ukasema, tazama hawa watu, thawabu yako ni kubwa. Asante kwa kutoa kwa Bwana. Mimi ni roho uliyoiokoa.
Asante kwa kutoa kwa Bwana. Nashukuru kwa kutoa. Asante kwa kutoa kwa Bwana. Mimi ni roho uliyoiokoa. Asante kwa kutoa kwa Bwana.